Tatu hapa. Weka viti tatu hapo. Hii ni weka viti. Nataka uweke viti vizuri. Si wanakaa laini hivyo. Na wamekatalia hapo kabisa. Sijui. Si usimame juu mahali huko. Wamekatalia kwa hizo viti. Wanaambiwa hapana, nyinyi hamfai kuwa kwa hii kesi na sababu hizi na hizi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu ni mmoja, huyu ni mwingine na huyu ni mwingine, ni watatu. Kuna maisha iko pale. Ngoja nikwambie, before God, kama sio watu genuine wamewekwa pale na kupushiwa na kimkono fulani. Unajua mtu anaweza kuwa na kimkono fulani na ambiwe you are supposed to be there, you are supposed to be there, three of you, because of my own interest somewhere. Haleluya.
Amen.
Nebukadnezaru anatuonyesha vizuri ya kwamba hawa watu wako na uwezo wa kutumika. Na ngoja nikwambie, tumesimama kabisa kwa fasting na maombi, Mungu asishindwe mahali. Tena sio kikaita raho tu.
Ngai ndarahotwo.
Simsalimie mwambie Mungu ashindwi mahali. Haleluya.
Mungu ashindwe mahali.
Shadrach, Meshaki na Abednego waliporushwa kwa moto. Haleluya.
Amen.
We mamuru niki gĩtũmire ũteng'ere ũũ? Tuikare o haha. Tamuhũre makofi. Kuna haraka nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Shadrach, Meshaki na Abednego waliporushwa kwa moto na walirushwa sababu ya kusimama na Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe. Na wakasema hatuinamii sanamu.
Amen.
Walifungwa mikono, hata mfalme akasema kashikwa na hasira nyingi, na akasema hii moto hata haitawashwa ile mahali imezoea, itawashwa times 7. Yule muulia atiriri andũ a Ngai. Hiyo sio maandiko.
Ni maandiko.
Na nikauliza hapa siku kulikuwa kwa fellowship ama ikiwa sare, nikauliza mashida ingine watu wanapitiaga maishani iki times 7. Ndio mama ikara kwa kairiki.
Asa.
Times 7. Eh? Yaani kuwe na deni ya nyumba ya miezi 2, shukuru vizuri, kulipa vizuri, nguo huna, kiatu imetoboka pale mbele. Uangalie kiatu ya neighbor wako. Unajua kuna mtu anakuambiaga kwa nini hakuja church, anakuambia ni kiatu. Sikuje miguu basi. Ngai negoro atiriri injũrie. Nĩ mũndũ no age gũthiĩ kanitha-inĩ wa kĩratũ ta gĩkĩ rĩu. What is this? Ngai. Ũtiga icio. Nimũmakagia ĩ. Njoroge. Rĩu niĩ ngoretwo na iratũ inya ĩkĩra ithire.
Amen.
Unakuwaga na kaguo fani, lakini unasema niko na moja tu mzuri, lakini zingine mchungaji anasidaka asizikemea. Vaa hiyo moja mpaka iraruke.
Amen.
What is this now? Sasa hivi tunatarajia kununulia mchungaji gari ya kuendaga nayo. Hiyo gari hata nipate ngapi dunia hii, wakati wa mazizi yangu mtabaki nazo, fanya vile mnataka nazo. Let me tell you. Maandiko inasema Shadrach, Meshaki na Abednego after kusimama na Mungu wao vyema na kusema ni huyu na ni huyu, hatuinamii Mungu ingine, hatuinamii sanamu za mfalme, hatutakubali. Haleluya!
Amen.
Wengi walikubali, mawaziri ma. Ingine inaitwa aje? Ai. Sisemi utoage viatu mkiingia church, lakini nati na maisha mahana nĩ gĩtaro kanitha marĩ mathũkĩtio nũ utige kũigagĩrĩra hunjia ta ithuĩ igenyo. Ndĩrathiĩ kanitha ĩno ndirona Ngai ũrenda kũmuona haha tarĩ gwethwo ethagwo tena ũcio ũngĩ anatafutagwa.
Anatafutangwa.
Simsalimie, anamwambia anatafutagwa.
Anatafutangwa.
Mungu hapa si Mungu utakuja ati ufikirie wewe. Isaia 45:15 inasema, 45:15 inasema, 45:15, hakika wewe huu Mungu jifichaye nafsi yako, Mungu wa Israeli Mwokozi. Si unasikia ni Mungu ajifichaye nafsi yake, Mungu wa Israeli muokozi. Ndio aokoe mambo lazima ukue mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu ya Danieli. Danieli iko wapi? Nani anaiona Danieli? Danieli 3. Kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 3 tukiomba inasema hivi. Danieli 3 tukienda kwa maombi inasema Danieli 3. Aha, Danieli 3. Hebu sikiliza Danieli 3 mstari wa kwanza. Nebukadnezar mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwasanya maamiri, manaibu. Si unaona manaibu? Manaibu ni watu kama wasaidizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na maliwali na makadhi na watunza hazina. Sikiliza sasa, watunza hazina ni watu wanaambiagwa. Ni watu wanaambiagwa saa hii na dakika hii milioni 5 itumwe mahali na wagawane. Milioni ingine 60 mahali na wagawane. Sasa neighbor, Kenya tumekataa hiyo tabia.
Kenya tumekataa hiyo tabia.
Simesalia mwambie tumekataa hiyo tabia. Haleluya. Sinaona mfalme Nebukadnezari wako na uwezo wa kutumia waweka hazina.
Tumekataa hiyo tabia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eni. Kwa hivyo wakati tunasikia nchi yetu kuna corruption, ni mambo ya ukweli hii. Haleluya.
Amen.
Na mawaziri, sinaona mawaziri wako na uwezo wa kutumika. Eni. Bwana asifiwe. Na mawakili, sinaona hiyo mambo ya mawakili na wakuu wa wilaya zote.
Amina. Oh yes.
Kwa hivyo ukiona mawakili mahali hapo, mpaka majaji wako hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ina wakati Kenya, wakati tunaona majaji fulani wanaambiwa wajiondoe kwa case, you are supposed to be very careful with this thing as a judge.
Amen.
Hallelujah. Ni sababu mawakili na watu wote nimetaja hapo wako na uwezo wa kutumika vibaya na mfalme Nebukadnezaru. Hallelujah. Hata Kenya huu unabii uko na uwezo wa kutimia, na ni kama unatimia. Na nitaka kuhingule. Amka juma aliko tumwa watu kwa viti. Thukira na iguru. Amka juma hali uko. Wanashinda wakiambiwa waamukie kiti, waamukie kiti, waamukie kiti, hawataki na wanasema ati these are very serious, these are very serious. Kweli, we mimi kuna mambo hata church naangaliaga, kuna mambo naangaliaga ndani ya church na hamjuagi kama naangalia. Kuna mambo huwa tunaangalia na nyinyi hamwezi jua kama tunaangalia. Can I tell you something? Kuna mtu unaweza tembea na yeye awe rafiki, hayuko church. Ako nje ya church na wewe uko church, utembee na yeye tukosane. Kama tiranyita. Haleluya. Bwana asifiwe. Tondũ tutire maandĩko matiretĩkĩria ũrĩa kĩmwe na kĩna ndaimo. Hii. Muulize your neighbor marafiki wake ni akina nani? Si muulize your neighbor swali, marafiki wake ni akina nani? Eh? Bwana asifiwe. We. Haleluya. We. Kuna mtu tunaweza kutana nawe kwa njia naye mahali mkipelekana maukuo mmesimama kuma hau na hau thĩ yaku ya roho ĩthũke ũrĩa ũtarĩ wona. We, ũkoraga na ũbara niĩ tũrũgamĩte. Nikimalizana na fulani nimemalizana na yeye. Bwana asifiwe. Ni sababu kuna mtu unaweza kuwa na yeye kama rafiki na awe na connection na maadui zako. Uguo nĩ ũrĩtwaraga ũhoro. Hey, Judas ali kuna mtu alisemaga, hey, wapi Yesu? Enda hau kamũgũnda-inĩ. Handũ ehithaga na ha. Eni. Bwana Yesu asifiwe. Ingĩmenya we na thũ ciakwa mũkorwo hamwe ĩ tũkwanja kũhĩtania tondũ rĩrĩ ingĩtuĩka ndahunjia haha no ũraheana riboti ũrĩa ndatinda ngiuga. We pastor, wakati wote tumeishi na wewe hapa na umesikia nikihubiri. Kuna wakati nilisikia ni kama nahubiri mambo ya fulani. Eh? Hujaisikia nikihubiri mambo ya fulani? Si kuna mzee fulani aliniambiaga siku hizi anakosa kuja church sababu nahubiri tu mambo yake. Nahubiri tu kuhusu yeye na mambo yake. Nikamuuliza kuna mahali nilikutaja jina. You cannot control pastor. Tell ni bado ukihota.
Tukihota.
Nini ukihota kucontrol? Hapana. Hii wadi inanipa hekima ya kutosha. Bwana asifiwe. Na Mungu mwenyewe. Haleluya. Jaji mmoja sasa sikutaje jina, si ni watatu. Haleluya. Nimesema hivi, kama kuna mkono nyuma yao, kama kuna kitu wameahidiwa, wanaona tukiondokea tutarusi, watarusi za hii spiritually na watarusi hadi practically. Haleluya. Otherwise, Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego lazima alimaini kuwa Mungu. Ukweli Kenya lazima usimame. Haleluya. Kama kuna watu walibomolewa nyumba na hawakulipwa na walinunua hizo mashamba kitambo, in Inabidi walipwe sababu walinunua serikali ikijua. Watu sasa wanauawa Kenya, wa mama watatu juzi, mama na wasi, mama anatoka kwa nyumba, wasichana wanarudi kwenda kumfuata kumtafuta, wote jana nilioniona wakizikwa. Serikali iko na kila kitu ndani yake, mpaka detectives, mpaka whatever, mpaka whatever. Na hatujapewa mauaji mingi hapa Kenya, hatupei ripoti mzuri ya hiyo mauaji. Inaenda mtu akizikwa unasikia imesahaulika. Damu ya Abel haikunyamaza ikiwa kwa mchanga. Ilisumbua Kaini mpaka dakika ya mwisho laana ikampata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Right now as we talk, kuna kesi inaendelea. Bwana asifiwe. Na mimi nasema hivi, hao watatu kama kuna mkono nyuma yao inawaambia lazima kwenda hivi, na kuna kitu wameahidiwa, wanaona kurusi ni gumu. Haleluya. Kuna wakati mfalme alinyoroshea makuhani mkono, na alipowanyooshea makuhani alikatika huo mkono wake kama Jeroboamu, na ulirudi kurejeshwa. Mimi naomba saa hii kama kuna mkono uko nyuma yao, hebu chukua paka, chukua paka, chukua paka, si uchukue paka. Haleluya. Huu mkono, kama kuna mkono unawaambia lazima muwe hapo kwa hiyo kitu, lazima muwe hapo, hakuna lingine. Hebu shika paka. Nataka ukate, usikate mkono wa hawa, nataka ukate wa huyu. Alikatwa mkono hata kama baadaye, maandiko inasema baadaye aliombewa mkono ukarudi. Kama tohoyage thutha-inĩ, gĩoko kĩambĩte kũgwa, tobe tusifu bũrũ. Bwana asifiwe. Si ukae venye mtu anakaaga akikata kitu, wewe kila tumenyitaniria hau. Haleluya. Hii kimkono kinaweza kuwa nyuma ya hawa na hata nyuma ya judiciary mahali popote pale, kimkono kia Nebukadnezari kia kusema lazima kuende hivi, lazima kuende hivi, hivi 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 hivi. Haleluya. Hiyo kimkono kata kata kata. Katika jina kata tena mara pili, unaga biũ kauri, ndio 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 gĩoko tiga gũthũkũrenga. Mara ya tatu kata. Kwenda nako kabisa. Hana kwa viti sasa. Unajua sasa ukikata hii hawana nguvu. Hii mambo tunafanya hii ama tunafanya hapa. We, sasa hamkuona kuna mikutano hii kwenda vizuri kwa hiyo mashujaa? Hamkuona? Haleluya. Ni kazi ya kanisa kusimama katika pe. Haleluya. Sasa wamekalia viti, kimkono kishakatwa. Haleluya. Sasa ni kwa kama nimesema hivi, nyuma yao kama ni Nebukadnezari na nani yeye kabisa, ni yeye kama hapa kwa maandiko alikuwa kipeana makeki pale Jeroboamu mfalme Nebukadnezari ndio huyo. Haleluya. Hii mambo iko na iko na iko. Haleluya. Sasa watoto kwa viti, shika mmoja na ushike shingo. Ushike shingo. Haondolee kwa uzuri. Shika shingo. Hey! Fira fira ugo tena ku. Fira fira kabisa. Hiyo kijaji kimoja fira fira hiyo ya ongeza chini. Sio endea tena, endea chini, endea chini, endea chini. Shika bavu, shika bavu. Unajua mbwa inashikaga hapa ile kula kitu. Shika bavu, shika. Hey! Shika hivyo. Fira fira ugo vyo. Hey, fira fira ugo vyo. Likilia lege. Ah! Mateke sasa, piga mateke. Piga hiyo. Kwa hiyo. Roho mbaya ishindwe katika jina la Next week kuna mambo na lazima kwanza ifanyike hapa spiritually. Sisi ni kanisa. Haleluya. Shika wa pili, unajua huyo sasa anapumua pale damu, anapumua damu sasa. Hebu muone sasa, hebu muone. Anapumua damu, masuti imeharibika, atarudi tu akienda kwa watoto wake na paguswe damu. Na bibi yake, sababu naye bibi amwambii vizuri. Shika huyu mwingine. Kuna mama ama ni wazee wote? Kuna mama mmoja. Huyo ni mzee tumeshughulikia. Mzee huyu mwingine, ni wazee wawili na mama moja. Haya, shika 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 shika. Ah, shika shiko. Fira fira ugo fira. Uligirie huko. Endea chini tena. Hii unajua. Hii ni endea chini tena. Fanya hivyo. Na hiyo nguo yake. Ndio na tai hiyo mwite pia. Hiyo tai. Ongeza chini. Mara tatu ni mateke kama mateke. Na weke pamoja, weke pamoja. Iganĩrĩra uma. Mairwo nĩ andũ o hau. Ũyũ nake nĩ mũtumia handũ hamenya atumia. Haleluya. Bwana asifiwe. By the way, Unajua Biblia ina provide kabisa na ni ya Proverbs. Biblia ina provide kabisa dunia hii. Hata nyinyi wamama mko church. Hebu jaribu kuomba discernment za kuishi na wamama wengine. Unanielewa vizuri? Mimi nimekuja kugundua ndani ya kanisa mama akiwa mzuri alafu aharibike anakuwa kitu baya. Na kanisani ni ngumu kumalizwa na wazee. Leo ni bathuri matikona ũhoro. Tũgũgĩthiĩ mwĩre kama kona ũhoro. Wazee weekdays huwa wako job. Ngoja nikwambie yule mama ako idle ni hatari. Bwana asifiwe. Sisemi kukaa kwa nyumba unafanya kazi zako ni vibaya, but kuna watu wanajua kuingia kwa wenyewe. Na ningetaka uulize Lipa kama anaingiaga kwa wenyewe sana. Tukimaliza ibada kama ya leo, wewe uko kwa wenyewe kesho asubuhi kuenda kusema unaona venye Julia aliongoza hiyo sifa. Ni kama siku hizi ni kama mchungaji anamtilia maanani sana. Wewe ndona thikũ ici Julia nĩ tarekerwo kĩgoco-inĩ mũno. Ndeto icio ũraciona atĩa? Na nyonete ũguo no rĩu rĩ, no tũhoe. Tũkona Sunday ũrĩa akabehave. Bwana Yesu asifiwe. Shika umama. Shika umama. Haya. Sini kitabu ya Methali Proverbs inasema hata ukuwa mfalme jihadhari mambo mengi. Bwana asifiwe. Nini? Ni akina nani wanakuwa wazee wafalme wanakuwa jihadhari nini? Mvinyo na mama. Na wanawake. Sababu wako na uwezo wa kumaliza ufalme. Wanapapasa kwira gugu. Wakati tunasikia tukikemea nguo mbaya mbaya hapa fupi fupi, si kitu kingine tunakemeaga. Kwa hiyo tuli andu na pia kwa charity. Unaona hii? Hii si kitu kingine naekaga hapa Sunday ama tuko na ibada. Hii ni ile macho yako kabisa. Hakuna mahali minyanya ati sometimes. Ati hakuna ati wakati ni sweet ya nini? Inaitwa aje zile sweet za kabote. Hakuna. It is still the same eyes. What I normally do ni kuomba. Bwana asifiwe. Haya, shika shika shika, huyu mama, huyu ni mama. Shika shika shika. Hey, shika shingo. Ona ila kunyita bio. Hata unajua wako na uwezo wa kupiga piga duru. Shika shika shika. Pera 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 tunyite huko. Ongeza. Endea chini tena hata apige duru endea. Ah, pera pera. Na hii jaji msiniambiange si ungewaombea wabadilike. Hii si masaa ya kuombea wabadilike. Mago andũ magarũrũke nĩ rũciũ kana ũkũ. Yeremia aliambiwa kazi yako ni kung'oa, si tumeng'oa. Fanya nini tena? Haribu, si tumeharibu. Nini kile? Njoroge nĩ mũru akwerekera ĩ. Julia. Njoroge nĩ mũru ĩ. Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Ehe, ili kung'oa. Si tumeng'oa? Si ni maandiko? Na kubomoa, si kubomoa, bomoa sasa hiyo vitu vyao, si ubomoe. Hey, bomoa kabisa. Hey, niko ingĩ, niko tũrĩhaga kodi. Bwana asifiwe. Tumeshabomoa. Bwana asifiwe. Na kuharibu, si tumeharibu mtu. Haleluya. Hey, ni viti vitawekwa tena, utakuwa kuondoka hapo. Bwana asifiwe. Kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Haleluya. After hii mambo yote inaendelea Kenya, Bwana asifiwe, tutarudi kupanda tena na kusimamisha mambo tena. Lakini kwa wakati huu ni lazima Nebukadnezaru ama ni lazima mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego watoke kwa moto. Hao watu watatu wakati wote wajatoka kwa moto, Kenya lazima kazi tufanye. Bwana asifiwe. Ili kujenga na kupanda. Siwaambie lazima mpaka watoke kwa moto. Tumwithie mwire nginya maume mwaki-inĩ. Tondũ rĩu thaa ici me mwaki-inĩ biũ wa kwa moto. Shadrach, Meshach na Abednego. Hallelujah. They are in the fire. Hallelujah. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ matirĩhĩa na matirĩnunga mwaki nginya mariumĩra Ngai wao atuĩke nĩ Ngai. Fasting nilikuwa fasting me Monday, Tuesday na Wednesday. Uliza your neighbor ameenda fasting mara ngapi hii wiki? Hebu nione mtu ameenda fasting kutoka tutangaze after crusade. Nione mkono. Mtu ameenda fasting hii wiki inaisha. Kai. Kai.
Fasting. Hizo Wednesday. Bwana asifiwe. Pigeni Mungu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu simamisha hizi viti sasa, simamisha venye zilikuwa. Haleluya. Lakini tukisimamisha tutakosea. We wacha kuzisimamisha. Ngoja sikae hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii mpaka Shadrach, Meshach na Abednego watoke kwa moto. Tumeharibu, tumeangamiza. Haleluya. Na tumefanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuomba wanapojiondoa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye kazi yake akiwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa viti vikaliwe na wengine wapya. Haleluya. Ndiposa hii kesi isikilizwe na njia ya Mungu, ndiposa pande ya Mungu ishinde vita hii. Ene mwira Ngai angĩ muthaka muthakaga na maũndũ. Haha no mũhaka Ngai ahota. Ha! Lazima Mungu ashinde hii vita. Na najua ya kwamba ni mweza wayo na ni kimbilio na ni tegemeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizo viti tayari zimesambaratishwa na mambo itawekwa vizuri na Mungu, na finally Mungu ataweka viti vyake na wenye kukalia watakalia. Bwana asifiwe na kuwe kuzuri. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Wewe ni mwenye nguvu na wewe ni mwenye uwezo. Angalia, ulituma mwana wako wa pekee Yesu Kristo akamwaga damu msalabani sababu yetu Jehova. Maana inasema ya kwamba tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa hatuwapendeki, kafanya tupendeke sababu ya gharama ya msalabani. Jehova, tunasema wastahili na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hii ni kanisa lako Jehova, angalia ambao unalipenda, ulifika mahali ukaona ni vyema ututumie Roho wako Mtakatifu, tusikae kama watoto yatima Jehova, tukapata msaidizi ndiye huyu tuko naye siku ya leo. Tunasema Mwokozi wa Israeli na Mwokozi hakuna kama wewe. Na ikaina wakati huu Jehova, tunapoenda na ibada Jehova Jire, huyu amekulilia, huyu ndugu amekulilia. Jehova jina mtoto wako hapa amekulilia Jehova. Nasema ya kwamba hawezi bila wewe. Nchi yetu hatuwezi bila wewe. Kona zote hatuwezi bila wewe Jehova. Hii kona ya Kenya isipotengenezwa na wewe, mwingine hawezi hata kama ni nani. Jehova, yeye ndiye mweza wa yote. Tunaposhiriki na ibada yako uonekane ndani ya economy, ndani ya mashule, ndani ya hospitali, ndani ya kona zote Jehova onekana. Hii Kenya tuna wakati tutaabudu mtu Jehova, tutazidi kuabudu wewe, tutazidi kuinua wewe Jehova na kupa wewe sifa, sababu hakuna aliye kama wewe. Wakati kuna watu wa magonjwa mahospitalini, wengine wanahitaji dialysis, wengine wanahitaji intervention za ajabu, ndipo za maisha yao yaokolewe. Angalia shai, kuna jambo ambao liliendelea hapa Kenya, NHIF hakuna sasa, hii inaendelea na Beni SHA, hii SHA baadaye iendelee na Beni Mastore, ni Mastore Jehova, na watu kusema wanazidi kulipa mahospitali ili yale wanafaa kulipiwa na ile insurance Jehova. Tuomba kibali na mahospitali, tuomba kibali kila mahali Jehova. Tunang'oa kazi yote ya shetani, tunaharibu kazi yote ya shetani, tunaiangamiza, tunaiteketeza Jehova Jire. Kenya belongs to you God. Kenya is a good country. Country njema Jehova. Uliumba na milima na mabonde, ukaiumba na mito iliyo hai, ukaiumba Jehova. Iwe inafanya utukuzwe na inuliwe. Kali ya watu wanatoka mbali mpaka nchi za nje, wanakuja kama matalii hapa Kenya. Tunasema ni asante Jehova. Nchi ambayo ni rembo na nchi ambayo ni ya ajabu. Tunasema Mwokozi wa Israeli, iko na mito na misitu Jehova, iko na mambo ambayo ni ya ajabu. Tunasema Mwokozi asante. Zidi kupigania nchi yetu ya Kenya. Roho yote ya kutekea Kenya advantage, roho yote ya kusumbua Wakenya na tax za juu Jehova, roho yote ya kubomolea watu majumba na mtu hataki kuulizwa swali, roho yote ya kuharibu maisha ya watu, roho ya kufanya watu maskini ndiposa wainamie moto, hiyo roho tumeikataa kabisa, hiyo roho tumeiharibu kabisa. In the name of Jesus. Rima shanda la baganda, onekana kwa nchi yetu ya Kenya Jehova, onekana kona zote, ni sababu wewe ni Mungu, onekana sababu wewe ni Jehova. Ponya wagonjwa, inua walio chini rohoni Jehova, inua kazi za watu Mwokozi, tenda mambo mema Jehova, ni sababu unastahili. Kani kanisa iko na elders Jehova, hii kanisa iko na senior servant, hii kanisa iko na senior servant Jehova, iko na evangelist wote Mwokozi, iko mpaka na mapastors, iko na mireverend hapa Jehova, iko na washirika na viongozi.
Wengine kama sasa Jehova, nasema ni asante kwa wao, twainua jina lako sababu hapo tumefika, tunasema ni asante. Tulienda katika crusade ukakuwa nasi siku ile ukatuonekania, tunasema wastahili, hakuna kama wewe. Tunasema twakuinua tu Jehova, twakupa sifa Mungu, hakuna aliye kama wewe. Hili jina Jehova Jireh umelifanikiza Jehova, umeliinua na njia nyingi, liko na branch hapa na pale, kona nyingi Jehova, tunasema ni asante. Kumbuka branch zote Mwokozi, ukaziinue, ukatende mambo mema, hasa kumbuka Mutomo ambapo umepeleka Pastor Beatrice Jehova Mwokozi, na ulimpea hilo shina na njia ya ndoto Jehova, na ukatumia njia zote ukamuinua kama mapenzi yako ilivyo. Tunasema ni asante Jehova. Kumbuka hilo shina la Mutomo Mwokozi. Oh, Ngai wa matu-inĩ, Yusufu arota kĩroto noguo kwagĩire mbara na noguo kwagĩire na mathĩna. Ũririkanage ndungata ĩyo Ngai, ũmĩkĩrage hinya wa kuma kũrĩ we Jehova. Alikuja mikononi mwangu tu kama mshirika, kumbe kulikuwa na mafuta ndani yake yenye wachungaji wengi hawakuitambua, hawakuielewa. Kamleta hapa Jehova akiwa mama venye yako, akajitahidi kwa hii kazi, akafanya kazi yako Jehova, akapiga na vita yote, akaelekea Meru Jehova, amehubiri hapa revival na mambo ambayo ni makuu akafanya yako Jehova. Tunasema ni asante kwake na sababu ya boma yake pia, sababu ya mume wake Samati Muiruri. Jehova jina tunasema ni asante. Ni pali wametoka, ni pali wanaelekea. Kuna siku ambayo tulinena na hiyo Samati Muiruri na akaniambia najua kwa Jehova kuna kuwaga na kaasari ama asali ambayo ni ya jambo, naye mwenyewe akaniambia kufika kwa ile asali ndio kibarua inakuaga. Jehova jina najua ya kwamba mimi nikielekea jani kuelekea nyumbani, ukaniambia huyu mzee ama huyu servant nihakikisha ya kwamba amefika kwa ile asali, na kitu najua ni ya kwamba Mungu hubadiliki. Ninaomba hivi sababu wewe ni Mungu. Roho yote imekuwa kinyume na mto hiyo familia, roho yote na ufalme wote wa kisetani, Jehova na ukemea asubuhi ya leo, na kemea hiyo roho Jehova, ndĩraregana na ndume ĩyo ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova, ufalme wote umekuwa kinyume na mwito wa Pastor Beatrice na mwito wa Sina za watu Muiruri na mwito wa hiyo boma ambao ni mwito wa hali ya juu, na wameugharimikia Jehova. Wakati huu kuna maibada imekuwa ikiinuliwa, maibada Jehova isiyo mazuri. Jehova, nĩ twarega magongona macio, nĩ twamarega, nĩ twamarega. Ũthamaki Ngai wa matu-inĩ ũtuĩte atĩ matigũtungatĩra Ngai, ũthamaki ũraikia mbara na njĩra nyingĩ. Jehova nĩ twaũkania, Jehova nĩ twaũingata, Jehova nĩ twaũragiria hinya. Hey! Huyo mtumishi Pastor Beatrice, Ngai wa matu-inĩ, ũtungata wake nĩ ũmwarĩrĩirie Ngai, ũtungata wake nĩ ũĩ, nĩ ũĩ Jehova. Watumishi wengi Jehova aliyepitia mikononi mwake walishindwa kumsaidia, waliogopa vita, wakaogopa mauzito, lakini alipokuja hapa Jehova ukamconnect na her destiny. Kuna roho ya nyakati hizi, kuna ufalme usio mzuri, usiku na mchana unaandama ile boma. Mungu uliyeniita, teremka ndani ya Mutomo sasa. Mwathani harũrũka itũra rĩa Mutomo, harũrũka kũndũ kũu Ngai. Tulienda ina crusade, tukatumia pesa nyingi kwa ajili ya hiyo kanisa ambayo imempa huyo mtumishi. Kutoka siku ya leo, wale wamekuwa keti chini wakiinua madhabahu kinyume na Pastor Beatrice na familia yake, hiyo madhabahu Jehova tunaiangusha, tunaiangusha, tunaiangusha. Ngai wa matu-inĩ, Jehova wa mbinguni, huyo mchungaji wako huwa anajitolea, huwa anajitolea. Tulienda naye Meru Jehova, akaonyesha upendo mwingi, ako kule Mutomo Jehova, hajaikosa kwenda Mungu ni sababu ya sababu yote ile. Amekuwa mtiifu na mnyenyekevu, lakini maufalme ya kina Nebukadnezaru, maufalme ya Kifiraoni, maufalme ya kisetani, maufalme ya kidevoliba tumeikataa kabisa.
Tumeikataa kabisa, tunaikata tunaka wema wakoma, tumefukuza kazi ya shetani, tumeiharibu Jehova. Uramashandarababoria Jehova, roho yote inakaa chini mahali na inapanga kuharibu kanisa hiyo ama ina cheo ile. Hiyo roho twaisambaratisha, hiyo roho twaiangamiza. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho yote baya kinyume na hiyo boma, kinyume na huo mwito, kinyume na Injili ndani ya familia ya Jehova, hiyo roho twaiharibu, hiyo roho twaiangamiza, hiyo roho twaiteketeza. Huyo mchungaji Jehova anakujaga hapa kesha, alikuja pale Crusade on Saturday Jehova, na akaachilia ujumbe wako. Mimi si mimi nilimuita Jehova, hakuna mahali nilimuita mimi kwa hii kazi yako njema, lakini roho mbaya ya kifiraoni, ya kiherode, hiyo mapepo inasema ye hatatumika. Robozika Jehova, kuna roho mbaya inajishika kiuno ya kwamba hatumiki wewe Jehova, ambaye uko na nguvu, ambaye uko na uwezo, tembea motomo, tembea motomo, haribu kazi yote ya shetani, angamiza, teketeza. Oh! Uthamaki wothe wa ngoma ũkoretwo thutha wa bamĩrĩ ĩyo Ngai, kiufalume chote Jehova cha Nebukadnezaro kimekuwa nyuma ya familia kikiinua maibada mabaya ya kisetani, ya kidewozipa, ya kiuganga. Hiyo mikono twaikata sasa, hiyo mkono Jehova, hiyo mikono yote, hiyo mikono yote imekuwa kinyume na huduma ya mwingine, imekuwa kinyume na hili shina. Heri Maganda, heri Masaya, hey! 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 Rima Shandar Baboria, Rima Shandar Baboria. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Jehova Jireh. Heri Maganda, heri Mazaya, heri Mazika. Mapepo inajiita Mochula, mapepo inajiita Mochula. Oh! Twaikata mikono, twaikata mikono, twaikata mikono. Hey! We Emmanuel Mobi wa Maya Otire.
Hinya wega
We Emmanuel Mobi wa Maya Otire.
kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai.
Kĩngĩkũgĩtĩra nawe. Hey, Emmanuel Mobi wa Maya Otire.
Kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai.
Guoko gwaku ndũine wangĩ.
Guoko gwaku nĩkũndutagĩra thũ ciakwa. Kamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi, kĩara gĩaku gĩtindĩkagĩra thũ ciakwa. Ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi.
Jehova, maroho yote inajiita Mochuga, maroho inakaa chini na panga kinyume na kazi yako.
Hey.
Jehova Jireh, hii maroho na Firauni na watu wake ni the same. Rima shanda la baboria, nakata mikono, nakata mikono. Hey! Jehova, unaangamishanga adui 10,000. Wewe ambao unaangamishanga adui maelfu, unaangamisha maadui wanaisha, maadui wa Pastor Bitreza na familia yake. Leo waangamie, leo waangamie. Hey! Jehova, tumevumilia ya kutosha. Ngai wa matu-inĩ nĩ ndungata yaku Ngai.
Pastor, roho yote Jehova inamuinukia arudi hapa center. Hiyo roho naikataa kabisa. Roho ya kumaliza hiyo kanisa yako nayo nimeikataa kabisa, nimeikataa kabisa. Hey! Jehova, kanisa lako la Emanueli, kanisa lako Jehova naiweka mikononi mwako hapa center Jehova, na branchi zote. Roho yote imekuwa kinyume na kanisa, inakaa chini, inaiongea vibaya. Hiyo yote maroho twaimaliza kabisa. Hey! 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 Roho inajiita Mochua, roho inajiita Mochua. Hiyo roho, hiyo roho twaiangamiza, twaiharibu, twairushia moto. Mochua, chomeka, chomeka. Wewe na Firauni the same, wewe na Jeroboamu ni the same, wewe na Jeroboamu ni the same, wewe na Firauni ni the same. Wewe Mochua na jeshi yako na askari yako na chochote kile unatumia, hiyo maroho yako tumepanua mto sasa, tumepanua mto. Teremka na maji, teremka na maji, enda kabisa, enda. Hey, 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 hey. Uri mashanda babo. Jehova, Daudi akakuuliza swali, ni mpaka lini jina lako litadharauliwa? Jehova, Pastor Beatrice Samson Muiruri pamoja na familia yake wameenda karama nyingi sana kwako. Hata sio tu Emmanuel wametumika, wametumika kona nyingi. Mafuta yako tu Jehova ndio tu inakibisa. Aliyebariki, atakayebariki Ibrahimu atabarikiwa, atakayemlaani atalaaniwa. Ulibarikiwa mtumishi mchana mzima pamoja na boma yake. Nimetangaza hivi asubuhi ya leo na mchana wa leo, jina lako lisidharauliwe tena. Maadui wote wa kanisa la Emmanuel right now, nimetangaza ni maadui wako, maadui wote.
Hey, yes!
Ramashanda baboria, Ramashanda, Ramashanda baboria, Rimashanda babo, Ramashanda baboria. Maadui wote Jehova wa jina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa center na kona zote, sasa ni maadui wako, sasa na wakawe maadui wako. Rĩu na ituĩke thũ ciaku Ngai, thũ cia wĩra ũyũ Ngai, thũ cia wĩra ũyũ Ngai, rĩu nĩ ituĩke thũ ciaku Baba, nĩ ituĩke thũ ciaku rĩu. Ũrĩa wĩkaga na thũ ciaku Ngai, na ũrĩa waneka, ĩka ũndũ kũmenyeke Ngai wa Emmanuel.
Master
Jehova, kumbuka kanisa za Emmanuel, kumbuka kule Juja, kumbuka kule Kanyoni, kumbuka Gakoe, kumbuka Meru, Na kona zote Jehova, kule Ganjo, buka kule Murang'a, mpaka Ng'o kote Jehova, kanisa zote ukatende mambo mengi na ukatende mambo makuu. Jehova, mimi sijaikuja hapa kwa ajili yangu, sijaikuja hapa na nia ya kuchekeza watu, sijaikuja hapa kufanya mambo hujaniambia. Jehova, onekana kona zote. Na hapa senta Jehova, maadui wa kazi yako wakawe maadui zako. Ona gũkũ Mwathani, thũ ciaku na thũ cia wĩra ũyũ ituĩke thũ ciaku Ngai. Tunaelekea harambee. Hii kazi lazima iende level ingine, lakini ukasema, ama wewe mwenyewe ukasema, muti usiozaa kazi yake ni kuharibu na utaukata. Mwezi wa 10 unaelekea kuisha. Usikubali tufike next year na mashida. Usikubali. Usikubali Mungu. Wewe ndiye mwenye shida na ulituanzia. Maana inasema umeita wengi, wachache ni wote. Linda wateule wako, Jehova, na walinde kabisa. Wenye kutii mafuta ukawabariki, na wenye kutii shida pia ukawabariki. Na ukawainua. Kenye kiko maadui za kazi yako na zikawe ama wakawe adui wako. In name we pray and we believe. Pigia Yesu makofi mshangilio.